Kuwa nayo imekamilika, kwamba tunaanza safari ya kurevive ginnery zetu. Na mimi kupitia hapa nataka nimuombe Jafet wa TADB, na kwa kuwa katibu mkuu wangu yupo na katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara wapo. Moja, lazima tuende mpaka kwenye oil mill. Lazima. Lakini tutafakari sana kwamba kama tunataka ushirika ubaki kuwa imara, ni lazima tukubali ushirika ubaki kwenye primary production and primary processing, ili kuondoa riski za biashara. Tukianza line ya kutengeneza lint, tukaenda oil mill, tukaenda nyuzi, tukaenda nguo, tukaenda kila kitu, maana yake tumeubebesha ushirika 100% ya riski, kwa sababu njia pekee itakayomsaidia mkulima, ndugu zangu, kwanza ni sera ambazo kama serikali tunafanyia mabadiliko na tunafanyia reforms sheria, na benki yetu ya kilimo ndio itakuwa uti wa mgongo wa kujenga sekta hii ya kilimo. Na mimi niwaambieni siri ya biashara ya kilimo. Biashara ya kilimo haianzii shambani, inaanzia sokoni. Market to farm. Na ili twende sokoni tunahitaji taasisi ya fedha strong. Leo hii nchi kama China wanahifadhi marobota ya linti hata miaka miwili, mitatu, minne. Sasa kama tuna taasisi nzuri ya fedha na tuna stabilization fund au agricultural seed fund ambayo tunaianza, tunayoiweka, hatuna wasiwasi na swala la bei. Mkulima ataenda shambani, atalima, atavuna, atauza. Kama linti yetu inapata mtikisiko duniani, tunaweza kuihifadhi, hatopata hasara mkulima siku ya mwisho. Kwa hiyo hii safari tunaianza wote. Kwa hiyo nawaomba TADB tuwapunguzie msimu ujao hawa watu riba ili wawe competitive.
Kwa kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefurahi sana siku hii ya leo kuwa hapa na naishukuru sana serikali kwa kutusapoti na kuwa pamoja na sisi. Niseme tu hajatajwa hapa, lakini tumefanya kazi kwa karibu sana na katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo. Katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda muda wote alikuwa anapiga anasema, Jafet, tunaendaje Mbogwe? Kwa hiyo Mbogwe hatujawasahau. Ni kwamba tu tumekutana na challenge za uongozi ndio maana hatukuweza kufika Mbogwe. Kwa hiyo niwape tu ndugu wanaoshirika ahadi moja nyingine kubwa na ya msingi. Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo hatuishii kumsapoti KAKU hapa juu kiwandani. Tunachoenda kukifanya na KAKU sasa hivi au mwaka huu kwa msimu mpya unaoenda kuanza, tunakwenda kuwasapoti kwenye kupata kama ni mbegu kwa wakati. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya kazi ambayo tutafanya nao kwa karibu sana. Kwa hiyo viongozi wa AMCOS tutakuja, tutakaa kwa pamoja, tutashirikiana kuyatengeneza mashamba ili tuweze kuongeza tija kwenye kilo moja au kwenye ekari moja ambayo anaipata mkulima wa pamba. Lakini cha pili ambacho tutakwenda kufanya pamoja na AMCOS itakuwa ni kuwasapoti kwa kutumia KAKU katika kuleta madawa kwa wakati na mapema. Kwa hiyo tutashirikiana na KAKU kwa ukubwa wake kama anaofanya kwenye tumbaku, tuweze kuwasapoti pia mpate madawa haya kwa wakati, tukiamini tutaongeza uzalishaji na tija kama mpango wetu wa pili wa maendeleo ya kilimo unavyosema kwamba turudi tukavisapoti au tukamsapoti mkulima wetu mmoja mmoja aongeze tija na pia aongeze faida, lakini wakati huo huo tukawasapoti mkaweze kufanya biashara, kwa maana ni maeneo muhimu tunaona tunaweza tukafanya kazi na ninyi. Kwa hiyo kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunaamini na mmeona nyinyi wenyewe.
Kufanya kazi kwa kiwanda hiki kumeleta manufaa makubwa kwa wakulima wa zao la pamba kwa kuuza pamba yao kwa bei nzuri. Pia jamii nzima inayozunguka kiwanda hiki imenufaika kwa kupata ajira zipatazo zaidi ya 105. Chama kikuu cha ushirika kinaomba serikali iendelee kutuamini na kuvikopesha vyama vingine ili tuweze kupata ushindani mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia vyama vikuu kama Shireku, Nyanza, Simiyu na maeneo mengine wana viwanda vingi vimesinzia. Vyote hivi serikali ikivifufua, wananchi wanaweza wakafaidika sana na bei na wakaweza kupata faida kubwa sana, na ushindani unaweza ukawa mkubwa sana pamoja na wanunuzi wengine.
Ili wakulima waendelee kufaidika kwa maeneo yote badala ya kutegemea maeneo machache. Kwa hiyo unakuta ushindani unakuwa mdogo.